Shukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi niliwahi kuwa diwani mwaka 2005 mpaka mwaka 2015. Ilikuwa shule hizi za kata tulijenga kwa kuchangisha wananchi. Lakini ilikuwa kila ikifika mwezi wa 10, 11 na 12, kazi ya maandalizi ya madarasa ya watoto wataingia kidato cha kwanza mwaka unaofuata tulikuwa tunachangisha wazazi. Kwa kidhati tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umesema vizuri. Umesema katika shilingi bilioni 12 zilizokuja kwenye mkoa wa Dar es Salaam, bilioni 6.2 sawa na madarasa 310 zimekuja halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Na katika hizo bilioni 602, asilimia 75, bilioni 4 milioni 640 zimekuja jimbo la Ukonga. Tunasema asante sana. Jumla ya madarasa 234 yamejengwa, haya ya msambao. Kwa sisi wa jimbo la Ukonga tunajiona tumependelewa, lakini umesema vizuri, sio tumependelewa kwa maana ya upendeleo, kwa kuwa tuna idadi kubwa ya watu na kwa kuwa tuna wanafunzi wengi. Makazi haya ni makazi mapya na yanajengwa kila siku. Kwa katika pesa zilizokuja Dar es Salaam, nusu zimekuja Ilala, lakini robo tatu ya hizo nusu zimekuja jimbo la Ukonga. Kipekee tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Wananchi wa jimbo la Ukonga hakuna aliyechanga tofali hata moja kwenye ujenzi wa madarasa haya. Lakini la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niwapongeze ninyi viongozi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kaka yangu Amos Makalla pamoja na ratiba yake ngumu, lakini tarehe 12 Disemba alikuja jimbo la Ukonga, alikagua madarasa haya. Lakini wewe mwenyewe mara nyingi hata nikutafuta ofisini huko kwenye madarasa, lakini mkurugenzi hakuna siku, hata siku ya sikukuu alikuwa kwenye madarasa haya. Lakini mstahiki meya, mstahiki naibu meya kwa kusimamia vizuri halmashauri, kwa sababu kazi hii bila viongozi kusimamia isingeenda vizuri. Lakini kipekee niwapongeze walimu, wakuu wa shule na walimu wao kwa kusimamia kazi ya ujenzi. Wewe ni msanifu wa majenzi, umesema vizuri kwamba kazi hii ukiangalia unaweza kuamini labda imefanywa na mkandarasi wa daraja la kwanza, lakini kazi iliyofanywa na mafundi wa local fundi, lakini imesimamiwa na walimu hawa. Finishing ni nzuri, madarasa ni mazuri. Mimi nimesoma sekondari za serikali kuanzia form 1 mpaka form 6, lakini feni tumekuja kuiona chuo kikuu. Leo tuko hapa Nguvu Kazi Chanika. Pochi la mama limefunguka, mtoto anaingia hapa tarehe 9 anakutana na feni. Sio kweli kazi imefanyika, tunawapongeza sana. Mimi naamini kwamba watoto wataofaulu kuja kwenye shule hizi kama ulivyosema, wazazi nao wana wajibu wao. Wao wakitimiza wajibu wao na watoto wakitimiza wajibu wao, basi tutakuwa na wataalamu wakubwa siku za mbeleni, watakuja kuwa viongozi na watendaji wa taifa hili, lakini msingi wake ni fedha hizi ambazo Mheshimiwa Rais amezileta na madarasa haya yaliyojengwa. Sina la kusema zaidi ya kusema asanteni sana.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.